William, you should be a worried man how Honorable Rigathi Gachagua gets intelligent reports from your government. Imagine 30 minutes before you address the nation, Gachagua had all the script, all the information about the Beyond 2030, Vision 2060, the program you came to address. You know, when I tell you you are cornered, when I tell you your system is rotten, when I tell you that your intelligence is weak, when I tell you things are not working well with your inner circle, many people you are with, they are going to leave you. Others are very good informers were the alternative government. So when you see me say here that Ruto is cornered, cha Ruto kimekwisha, nasema people are counting days you go home. Saa zingine mnaona ni kijana anazungumza hapo Andrew Ruche ni kawaida yake. Hii si kawaida. Wewe umecholewa vizuri. Unajua wakati mlikuwa mnapingana na Uhuru Kenyatta na baba, ama kwa hii kutafuta njia ya kutafuta mamlaka, many were doing guesswork. Hii ya Gachagua, Matiang'i, those kwanza hao wawili, Dr. Fred Matiang'i na Honorable Rigathi Gachagua, those two, intelligence yao iko juu sana, juu sana. Now that's why, yani mpaka wakati Gachagua ametoa speech kuwa utaenda kuongea hiki, kile na kile kingine, bado haujabriefiwa kuwa hiyo maneno ishaleakiwa, so that you postpone the speech, ukuje kuongea kitu ingine next time. Gachagua anasema information yote, alafu unakuja kuirudia. So nani anapeana Gachagua hiyo information? Hata ile uchaguzi venye unapanganga, Gachagua wanajua mapema. Nikisema hakuna siri iko kwa timu yako. Wale watu uko nao wengi wanaosubiri time, they'll just get out of your government. Wengine wanalinda mishahara, wengine wanalinda kazi, wengine they are buying time ndio usiwafuate na EACC na DCI, wengine mambo ya KRA ndio wanaogopa. The right time they are exiting. You tell me. Unajua mimi Andrew Ruche ni msema kweli na research yangu iko accurate, na nimejaribu kukuelezea from the beginning. Hiyo one term Mungu amekuruhusu nayo, shukuru Mungu. Yaani Ruto, mpaka Gachagua can quote all the story you have given the country. Na hiyo Gachagua alikuwa ameirubbish, akasema hakuna kitu hapo, akadismiss. Hii miaka 4 umekuwa mamlakani, hujaelewa hizi vitu zote. Unajua ile kitu hata watu wamerudia wakisema tofauti ya Gachagua na wewe, message ni the same, ni kizungu ulikuwa nayo mingi. This time round Wakenya wako interested na kizungu. Watu wanataka utendakazi, na hiyo kazi imekulemea. Matiang'i atakuja kukusaidia hii kazi. I'm 100% sure. If Matiang'i gets opportunity in a span of 6 months, people of Kenya will notice the difference. And that's why you are seeing Gachagua has confidence, a lot of confidence that Matiang'i gets the opportunity, he'll transform this nation. And nani, Gachagua will feel he achieved great by working with Dr. Fred Matiang'i and a team. Nimekuambia mimi, kina Sifuna wako hapa, watu wa kazi, Musyoka ndio hao. The level of desperation, even you want to drag name ya Kalonzo in this kind of arrangement. Eh? But nimekuambia, hii mambo ya State of Nation Address imekuangusha. Andrew Ruche, next episode, ukipata share and follow me back.